Mimi nikaingia form 4 sasa. Form 4 hapo mi nikafanya mtihani. Mtihani ikaisha hapo mwezi wa 11.
Yes. Sasa ilikuwa mwaka gani?
Hey, hapo sasa ndio ngori imeanza sasa.
Mwaka gani sasa?
Hiyo ni 2019.
Yes.
Ngori imeanzia hapo sasa. After kumaliza mtihani. Hata result yenyewe ilikaa kama niko ndani.
Walai. Kuliendaje?
Result ilirudi kama niko ndani.
Juu sasa ukiwa form 4, dem ako form 2.
Sasa hiyo anakuja form 3.
Yes.
Hapo sasa ndio venye nilimaliza tu hivi, sijui walikosana na sister yake huko kwa nyumba hiyo Disemba. Sister yake akamtoa kitu saa 5 ya usiku hapo. Ataenda wapi?
Atakuja kwako.
Saa hiyo usiku saa 5 ataenda wapi?
Atakuja tu kwako.
Silimbidi atoke akuje kwangu. Mimi kufungua mlango hivi, mi naona ni demu.
Ndio huyo.
Nikamuuliza ni nini saa hii? Hata hakukuwa anaangalia, alikuwa anatoa tu machozi analia. So sister yake ndiye alimtoa usiku, sijui aende wapi.
Yes.
Na kitu yenye walikosania mimi siwezi jua. After that, si mimi
Na sisi yake alikuwa anajua ni manzi yako.
alikuwa anajua, the whole village walikuwa wanajua.
Okay.
Na huyo dem si, kwao ni huko Seme.
Yes.
Sasa hata possibility ya kumwoa iko juu. Nilikuwa sasa ndio maana nilikuwa nimeweka kichwa hata kama boli iko hakuna mahali anaenda, kuna yeye. Ai. After 4 days hivi tumekaa na yeye kitu like 4 days. After 4 days huyu best yangu sasa ndiye anakuja kufanya investigation.
Nani sasa?
Sasa ni best yangu huyu, wakati nilikuwa natongoza tulikuwa na yeye huyu.
Yes. Yes.
Siku hiyo yeye ndiye alipita hapo, akamuona huyo, akaona huyo dem hapo. Akarudi huko akasema, ai, ile familia huyo dem ako huko. Kesho yake huyo mama akaenda police station bana.
Sasa sister yake sasa.
Sister yake huyo. Sasa ilikuwa inafaa nishikwe date 12. Kumbe unajua 12 12 hiyo inakuanga holiday.
Yes.
12 12.
Jamhuri.
Yeah, hawakukam. Wakakam kesho yake hiyo date 13.
Yes.
Ilikuwa Friday.
Yes.
Hai. Hiyo Friday majioni majioni hivi. Unajua saa hiyo mamangu aliniambia, kama uko na huyo msichana kwa hiyo nyumba, unajua mzazi ana sense.
Yes.
Hiyo ni kitu nataka tu niseme. Ukisikia mzazi amekwambia kitu, bro fanya. Nikuja akaniambia kama unajua uko na huyo msichana kwa hiyo nyumba, toa yeye. Mtoe kabisa. Hebu piga hesabu venye unaweza mtoa. Atakupatia shida. Na mimi na kiburi saa hiyo, unaelewa mambo ya mapenzi. Na kiburi
Alejandro hastaki kusikiza mami.
nikamwambia mama unapiga kelele. You are making noise.
Aya. Uliambia mako.
Akasema utapigwa na mapolisi. Sauti hapo mama alisema utapigwa na mapolisi ndio utajua
Si kelele napiga.
si ati napiga kelele. Kaambia sawa. Lakini hapo nilikuwa najifanya sijasikia, lakini nilimsikia. Nikamtoa, nikatoa dem. Akaenda kwa mama mwingine hapo anaombanga na sister yake kanisa moja. Hapo akaenda yeye pia na kierere zake, ameenda tu akarudi tena.
Ai.
Amerudi. Amerudi tena. Kurudi aka so kuna best yangu hapa alikam. Akaniambia bana kuna game, nilikuwa napendanga hii football.
Yes.
Kaambia kuna game huko Kolunga School bana, twende game. Hata kama uchezi tu watch game basi.
Yes.
Si mimi nikatoka tu immediately, nikamwambia mimi nataka kuoga. Akaniambia hapana, ile game itaisha, twende tu bwana.
Hivyo hivyo tu venye huko.
Akaniambia, nikamwambia saa hiyo nilikuwa nimevaa ka short ingine ile ya jeans so hivi. Nikamwambia saa hii acha nivae nguo alafu tuende. Hao jamaa ameniweka na mbio tuende tu. Kumbe wale maskari wanakaa. Venye tulitoka na huyo Morio hivi mpaka nikapatana na ule mzee, huyo bwana ya sister yake.
Hapo kwa gate kama alikuwa anafiaka fiaka. Alikuwa na wageni bana, waombaji wanakuja kwa boma yake hapo. Anakuja hapo hiyo anapanga na hiyo sherehe December, every December. So alikuwa anafiaka fiaka hapo hivi. Katusalimia hapo, tukamwambia poa poa. Sisi tunaenda. Kumbe bibi yake anakaa na makarao. Sasa hapo ukienda nyumbani barabara zinakuanga mbili, kuna ka junction nyingine, kuna ingine inaenda hivi, kuna ingine inaenda hivi. Sasa walikuwa wanakuja na hii ya huku.
Na nyinyi mnaenda hivi.
Unaona hiyo? Sisi tukaenda hivi. Sasa wakafika mpaka home. Akapata mzaia yuko nimetoka. Anaambiwa wameenda huko kwa akakik mlango. Hakuna mtu.
Aya.
Akadem pia saa hiyo alikuwa amerudi huko.
Yes, kwa best ya sister yake.
Sasa hiyo siku ndio niligundua bwana, wakati unatafutwa network ya simu yako inaenda. Nikapigiwa simu nipewe hata form clue huyo, hao watu wamekuja hapa bana, network hakuna, ati simu yangu haifanyi, haingii. Na simu unajua nilikuwa nimeweka on. Sisi tulienda mpaka kwa game. Nikaingia hapo tukacheza cheza game. Sasa ikifika hapo kitu majioni hivi tunarudi. Saa hiyo tunakaa tuko hapo, barabara ilikuwa hivi. Barabara hapo iko juu, alafu kuna wenye wanatembea chini. Alafu pia ukitaka mnaweza tembea hapa juu. Kumbe ule sister yake alikuwa kwa Land Cruiser pale. Anajua gari ikikuja yeye anakuona, wewe huwezi muona. Land Cruiser kuja mbio. Kidogo hivi kuangalia nyuma naona hiyo gari imesimama bana. Kumbe sister yake ako hapo ndani. Na mmoja alikuwa ameshuka anakuja na nduthi. Hao watu walinishika style ingine hata unajua kama Unajua kama ni gari ni venye hata nilishaona gari mpaka nikaambia best yangu hapo Erastus.
Ungeiba.
Hii gari naishuku. Mimi nikashuka chini huko nitembee huko chini. Tena ni huyo jamaa anaambia hakuna watu. Kumbe mwenye ananishika natoka kwa nduthi. Ako huko nyuma.